Feels when one has to miss classes because of school fees.
George Maringa, KTN News.
Kila laheri kwa mzalendo huyo. Na kwingineko ni kwamba mara nyingi familia nyingi hukosa mawazo na njia za kufanya pindi jamaa wao wanapougua maradhi ya akili. Hii ni mojawapo ya changamoto zinazowakabili watu wanaoishi na maradhi ya akili pakubwa, wakionekana kuendelea na shughuli zao wanapotumia dawa. Mwanahabari wetu Tobias Chanji ameangazia masaibu ya wagonjwa wa akili katika kaunti ya Kwale na kutuandalia makala yafuatayo.
Kuna wale waliosimama tisti na mikoba au mizigo, ila kilichomo kitasalia kitendawili. Hapa ni kwenye kituo cha kuegesha magari, na ukimwona jamaa huyu utadhani kuwa anasubiri kuabiri matatu au kumpokea mgeni, lakini sivyo. Huyu naye ameamua kufanya kazi. Kwa umbali utamwona timamu jinsi anavyojituma na kutumika, ila ukimpa fursa ya kuzungumza utabaini hali yake halisi.
Today is the sunny day, and then tomorrow also Monday, no, afternoon we.
Miezi michache iliyopita, Mama Joyce James alikuwa akiketi maeneo haya ya Tiwi akiwa hajifahamu wala kujielewa. Nywele za kuchanika na matambara aliyovaa yalifanya aitwe mwenda wazimu. Lakini baada ya kuokolewa, Joyce unayekutana naye ni tofauti. Hata anajua kitovu chake kuwa nchi jirani ya Tanzania.
Joyce was depressed because she had lost the touch with the family.
Lakini kumbe si Joyce pekee aliye kwenye lindi hili.
The population here, we have, I think right now we have 24 clients. We have those who are purely with addictive disorders only, but we also have those who have addictive disorders plus some mental disorders like schizophrenia. We have those who have bipolar.
Tunakumbana na visa kadhaa katika kituo hiki cha Liberty East Africa Resource Center ambacho kinawasaidia watu wenye maradhi ya kiakili. Hapa ni vituko na vijimambo vinavyotukaribisha. Kunao wenye vitimbi na kunao waliotulia tuli wakitazama mechi isiyokuwepo, na nikataka maoni ya baadhi yao.
Jomba jomba, hapa nashukuru nakuja hapa kama mwezi wa 11, sasa mwezi wa 12 tuja Krismasi tule bata, au sio?
Baadhi yao wamesababishiwa maradhi ya akili na utumizi wa mihadarati. Hapa kuna wasomi kama Abdikadir Abdullahi ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya upili. Hadhi yao kwa sasa haipo.
There is only one lesson we have learned here, and that there was only one drawback. The drugs which were a solution became the problem.
Jamaa huyu ambaye amezaliwa Marekani amekuwa hapa kwa mwaka mmoja unusu, na katika lafudhi yake ya Kimarekani anaelezea hatua yake.
I came here to visit. Then while I was visiting, I stumbled on doing, I was already recovering. Then I relapsed while I was here. So because of the relapse, I came to rehab while I'm in Kenya.
Katika kutafuta msaada wa maradhi kama haya, kuna wale wanaotafuta huduma za waganga. Bakanda ni mganga wa kutajika na anayesifika kwa kutibu wazimu.
Mimi natibu wagonjwa sana sana wa wazimu, si wazimu moja. Kuna flamoyo, kuna wazimu, kuna zimene, kuna kupagaliwa na majini, na natibu kwenye ndala yangu ama kilinge.
Kwake tunampata jamaa aliyefungwa nyororo na anayesimulia masaibu yake.
Nimepoteza karibu miaka 25 na unga. Nilikuwa nimeingia kwenye unga, alafu kumbe ile unga ilikuwa navuta, najaribu kuacha, nashindwa, kumbe kuna mkono wa mtu amenirogezea nisiache, nisitoke kwenye unga. Ya ramli akaona vitu vyote, Bakanda akanichukua akaniweka kwenye kitengo hichi.
Ili kutafuta suluhu ya kudumu, mashirika mawili ya kutetea haki za kibinadamu yameungana kutafuta mwongozo. Human Development Agenda na Kwale Human Rights Network zinataka serikali ya kaunti ya Kwale kubuni sheria mwafaka zitakazosaidia walemavu wa kiakili.
Given that health Sector is fully devolved, it's incumbent upon us as civil society and of course the local authorities to seek to have an infrastructure that would accommodate people suffering from mental illness, and also to educate the community.
Maradhi ya kiakili ni sawia na ulemavu mwingine wowote. Joyce ni miongoni mwa waathiriwa wachache ambao wameweza kutibiwa na kwa sasa yuko tayari kurejea nchini mwake Tanzania, huku wito ukitolewa kutowaficha waathiriwa. Tobias Chanji, KTN News.